Nipo na babu yetu MZEE CHILLO. Babu, shikamoo.
Marhaba.
Za siku.
Nzuri, alhamdulillah.
Tumeona upo kimya sana katika Bongo Movie. Swala ni kwamba umestaafu au kuna nini?
Sipo kimya, isipokuwa wewe huna muda wa kuangalia michezo yangu kwenye Star Times na kwenye sinema zetu.
Sinema zetu. Sasa babu, tunaona filamu siku hizi watu wanatumia njia za kufanya uzinduzi kama hivi, wanazionyesha sehemu mbalimbali. Je, ni kwamba wanarudisha gharama za kutengenezea movie zao au ni moja ya njia ya kukuza tasnia ya filamu?
Hapana, huo ndio mtindo ambao unatumika siku hizi baada ya kuwa na piracy sana, wizi wa kazi. Lakini tutakapokuwa tunaonyesha namna hii na pia tukawa tunaonyesha kwenye theater kubwa kubwa, ina maana kidogo tutakuwa tumejikomboa.
Na ukapita mtaani ukamsikia mtu anasema Bongo Movie inashuka, na una nini cha kumwambia mtu huyo?
Hafahamu Bongo Movie, ndio maana anasema hivyo. Mwenye kufahamu mfano huu wa leo, sio kama Bongo Movie imekufa. Juzi juzi kulikuwa kwenye Zifu, kulikuwa na movie zaidi ya 300. Kwa hiyo Bongo Movie haijafa bado.
Na ni kweli MZEE CHILLO kwamba hakuna ataweza kutokea msanii yote kama Kanumba?
Siwezi kusema, lakini ni kwamba yule bwana alikuwa amefika mbali. Atatokea, lakini itachukua muda kidogo.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.